Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari yetu ya siku, ikiwa leo ni tarehe 19 mwezi wa 9 2022, Jumatatu katika juma la 22 mwaka C wa Kanisa. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Mithali sura ya 3 aya ya 27 hadi ya 34. Somo la Injili linatoka katika Injili ya Luka sura ya 8 aya ya 16 hadi ya 18. Karibu tusikilize somo la Injili. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako e Bwana. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hakuna mtu ambaye akiisha washa taa huifunika kwa chombo au kuiweka mvunguni, bali huiweka juu ya kiango, ili waingiao wapate kuona nuru yake. Kwa maana hakuna neno lisilositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana na kutokea wazi. Jiangalieni basi jinsi msikiavyo, kwa kuwa mwenye kitu atapewa, na yule asiye na kitu atanyang'anywa hata kile ambacho anadhaniwa kuwa nacho. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Azimisha misa kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambaye anatufariji, Roho Mtakatifu ambaye anatutakasa katika maisha yetu. Lakini tukiangalia katika somo la Injili, Kristo anaonyesha nuru. Anatuambia kwamba yeye ndiye nuru. Nuru hii ambayo ni taa katika maisha yetu. Nuru imeangazwa kwa watu. Kristo ndiye ambaye anadhihirisha maisha yetu kama nuru, na ndiyo kweli nuru halisi. Ndugu zangu wapendwa, Mwenyezi Mungu alipenda kumtoa mwanaye wa pekee. Mwanaye huyu wa pekee aje aukomboe ulimwengu katika utumwa wa dhambi, ambaye ndiyo Kristo mwenyewe amekubali kuchukua hali ya kibinadamu, akawa mwanadamu, akakaa kwetu, na hatimaye akateswa, akafa, akafufuka. Katika fumbo kuu la Pasaka sisi tunapata mwanga. Mwanga huu unatuangazia. Mwanga huu unawaangazia hata wale ambao wako gizani, wanaona mwanga wa Kristo. Kumbe tunaalikwa sisi sote kuendelea kuuchuchumilia huu mwanga ambao Kristo anautangaza katika maisha yetu. Mwanga katika maisha yetu ni kutenda yale yaliyokuwa mema na kuachana yale ambayo yanafanya sisi tujitenge na upendo wa Kristo. Yale ambayo yote yanajifanya sisi tujitenge na upendo wa Kristo, basi ni yale ambayo yanatuingiza sisi katika dhambi. Ndugu zangu wapendwa, tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwa nasi ili aendelee kututegemeza katika maisha yetu na hatimaye tuendelee kufuata mwanga huu. Lakini anatuambia kwamba jiangalieni basi jinsi msikiavyo, kwa kuwa mwenye kitu atapewa na yule asiye na kitu atanyang'anywa hata kile ambacho anadhaniwa kuwa nacho. Kumbe katika maisha yetu tunajiwekea tunu mbalimbali. Tunu hizi tunazipata katika kuishi yale matendo mema ya Kikristo. Mfano, kutenda matendo ya huruma kimwili, lakini pia kutenda matendo ya huruma kiroho katika maisha yetu ya kila siku. Ndugu zangu wapendwa, lakini tunu hizi ambazo tumepewa na Mungu tusipozitumia vizuri, ndipo tunaona zile chembe-chembe ambazo tunazo za tunu basi zinachukuliwa na hatimaye tunadondoka katika maisha ambayo sio uhalisia wa maisha yetu ambayo Mwenyezi Mungu ametuumba ili tumjue, tumpende, Na hatimaye tuweze kufika kwake mbinguni. Lakini hasa anatuombea tuweze kuwa watakatifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu, au tuwe wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Tukirejea Injili ya Mathayo ile sura ya 5 aya ya 48, iweni wakamilifu kama Baba yangu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Katika tafakari hii ya Jumatatu tunaalikwa kuendelea kuujongea huu mwanga katika maisha yetu na hatimaye tuendelee kupata wokovu tukiishi fadhila za Kikristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa na Shemasi Morris Martin Mwambashi. Mtazamaji, basi usije ukasahau kusubscribe. Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.